ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji wa channel ya Sheikh Mwaipopo TV, kabla sijasema leo, nataka nikuhusie au nikupe taarifa. Unapotazama chaneli yetu, tunakuomba usiache kusubscribe, kucomment na kushare. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare. Na maoni yako ni kitu muhimu sana kwetu. Tunahitaji utoe maoni, tunahitaji uulize, tunahitaji yani vyovyote utakavyojisikia kuona kwamba ili linahitaji nitolee maoni, basi unaweza ukacomment hapo chini, ukaisendi message yako kwetu kwenye YouTube yetu tukapata faida, na unaweza ukauliza. Lakini ili uweze kupata faida zaidi na kupata huduma zetu, simu yetu iko hapo, nambari yetu ya simu iko hapo hapo kwenye simu yako ambayo ni 0756 36 19 06. Utakapokuwa umefanya hivyo, utakuwa umejipea na wewe fursa kubwa, na popote sisi tupo duniani. Nataka leo nizungumzie dalili kubwa ambazo za mwanadamu zinaweza akawa nazo na akawa hajui kama yuko hivyo. Maradhi ni mengi na watu wengi hawajui maradhi ya shetani yakoje na uchawi mtu akilogwa ukoje. Na hivi vitu imekuwa ni tatizo kwa umma huu wa dunia ya leo, umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu anaweza kuwa yuko hivyo, ana maradhi hayo, lakini hana ujuzi. Na unaweza ukayatibu vipi haya? Qur'ani ndiyo dawa na ndiyo tiba. Hakuna kitabu kinachoweza kukutibu ila zaidi ya Qur'ani. Wallahi na ukiona unajitibu kwa Qur'ani na huponi, na kwa pia kwa dini ya Mungu, inawezekana yule anayesoma Qur'ani anajua kuisoma tu, lakini hajui kuitumia kama tiba. Hii Qur'ani ukiona umeenda kwa shekhe una mashetani au una uchawi, Qur'ani ni panga kwa shehe, kwa jini. Qur'ani ni panga kwa uchawi. Hii Qur'ani kama unajua kuitumia, naomba nieleweke tena, kama unajua kuitumia katika mfumo wa tiba, basi Qur'ani ni upanga, Qur'ani ni nyuklia, Qur'ani ni bomu ambalo halizuiliki mbele ya wachawi na mbele ya mashetani. Ila wanawake wengi wamekuwa wakinipigia simu ndani ya nchi na nje ya nchi, wanaambia shekhe, nimeshazunguka sana. Ambia hata ukizunguka haya mambo yanafani. Kuna mtu ana utaalamu wa kusoma tu Qur'ani kwa ajili ya mashetani, na kuna mtu ana utaalamu wa kuisoma Qur'ani kama kusoma tu, kama yuko msikitini anasali tarawih au anasali salati magharibi. Sasa hapa watu ndio wanashindwa kupapambanua, ni pagumu kidogo. Hebu msikilize Mungu anavyoisifu Qur'ani sura ya 17 aya ya 82. Isikilize tu Mungu anavyosifu, alafu nikusomee hapa dalili. Hebu tusome Mungu anasemaje kuhusu Qur'ani.
Tutateremsha katika Qur'ani hayo mafundisho yake.
Mungu anasema tutayateremsha katika Qur'ani hayo mafundisho ya hiyo Qur'ani, yani mafundisho yake hii Qur'ani.
Ambayo ni ponyo.
Mungu kwanza anasema Qur'ani akishaiteremsha, jambo la kwanza ni ponyo. Ina maana inaweza ikamponya mwanadamu. Sasa itashindwaje wewe kukuponya? Hii ni Qur'ani, ehe.
Poza la nyoyo.
Tena Mungu anasema ikikuponya maradhi ya kimwili ya kibiolojia na ni pozo la moyo. Ina maana moyo wako kama una nini au uamini, ukiisomewa Qur'ani moyo wako unatulia. Sio mimi, ni Qur'ani hiyo, ehe.
Na rehema kwa wanaoamini.
Na ni rehema sasa itakurehemu wewe. Hii rehema Mungu amesema ni kwa wale wanaoamini tu, huku kwingine ni watu wote, lakini hapa kwenye rehema Mungu anasema ni kwa watu walioiamini tu. Ina maana ni Waislamu ndio inawarehemu hii Qur'ani. Ehe.
Wala hayawazidishii mafundisho haya madhalimu.
Wala haitomzidishia Qur'ani mtu yoyote ambaye ni dhalimu, ila ni hasala. Wala yazidi dhalimina ila hasala. Qur'ani haitokuzidishia chochote kwa wewe. Tunaposema dhalimu, Muislamu anaweza kuwa ni dhalimu, asheku Muislamu anaweza kuwa ni dhalimu, Mtu yoyote anaweza kuwa ni dhalimu. Hii dhalimu watu waijue. Dhalimu hata Muislamu unaweza kuwa ni dhalimu unayedhulumu nafsi yako. Kwa Mungu anamaliza na hii aya anasema haitomzidishia chochote dhalimu ila ni hasara. Kwa hiyo Qur'ani inawezekana kuwa tunajua kuisoma, lakini wewe unaisoma sio dhalimu. Na kama sio dhalimu, kwa nini watu hawaponi? Haiwezekani usomee watu 100 au watu 50 au watu 10 pasipone hata watano. Yaani watu 10 wasomee Qur'an afu wasipone, waambia Mungu akupenda. Kwa nini Mungu asipende watu wapone? Ila Mungu apende watu wasipone. Kweli? Na ndio kimbilio letu watu wa dini, watu wa visomo, watu wa dua. Mtu anakuambia Mungu akupenda. Yaani Mungu asipende mimi nisipone, ila Mungu asipende mimi nipone. Maneno ya ujanja ujanja. Kwa hiyo Qur'ani ni dawa, ni ponyo na ni rehema kwa waumini. Qur'ani ni dawa na ni ponyo. Sasa dawa hii sio kwamba uichemshe unywe maji yake, hapana. Dawa hii ni ponyo kwa wale wanaoweza kuitumia kama dawa, kama tiba. Ndio Mungu anasema Qur'ani kuwa ni dawa. Sasa dalili za mtu kuwa na uchawi mwilini, mtu yani ana uchawi, kalogwa na uchawi mwilini unamsumbua. Sikiliza dalili zake. Nitakutajia leo dalili chache. Dalili ya kwanza, unaweza kuwa unaota mara kwa mara, unalishwa vitu usingizini au unapewa madawa. Yani umelala usingizini, unaota mara kwa mara, unalishwa usingizini au unapewa madawa, na wakati mwingine unakuta asubuhi umechanjwa chanjwa chale mwilini au mikwaruzo, au una mikwaruzo kwaruzo kwenye mwili wako. Wallahi, kama una dalili hizi ujue kwamba wewe umelogwa na uchawi uko, na watu wengi tunaharibiwa maisha na wachawi. Maisha yetu yote tunayoona haya, hakuna wa kuwalaumu, sio Mungu. Mtu sio kadanganya kwamba mimi umaskini wangu mpango wa Mungu, ni mpango wa shetani na washirikina. Mungu anataka watu wote tuwe na maisha ya milo mitatu, na ndio maana akawataka watu wenye hela watoe zaka kuwapa maskini, na ndio maana Mungu akatokea utaratibu hata katika dini, unapotaka kusali wewe umeshiba. Sala ya mtu mwenye njaa, Mungu hakutaka watu wasali na njaa. Ama mtu atasema mbona Ramadhani tunasali? Ile Ramadhani sio njaa wewe. Ramadhani ni ibada tukufu, mmefaradhishiwa kufunga ili muwe wacha Mungu. Kwa hiyo sio njaa. Dalili ya pili, unaweza kuota unafanya mapenzi na watu au wanyama. Yaani umelala usiku unaota unafanya tendo la ndoa na mapenzi na wanyama au na watu. Mungu atulinde na vitu hivi. Dalili ya tatu, unaweza ota unalima na asubuhi unaamka umechoka kweli kweli. Yaani unaota unalima, unalima, alafu asubuhi unaamka umechoka kweli kweli. Ukiona una dalili hizo, ni maana wewe umelogwa, una uchawi mwilini mwako. Dalili nyingine ya nne, unaweza kuhisi mwili wako kuna vitu vinatembea kama siafu au joto lisilo la kawaida sehemu ya viungo vyako. Unasikia vitu vinatembea mwilini kama siafu au unasikia joto kali sana mwilini mwako. Dalili nyingine, kuhisi ganzi na kichomi upande mmoja kisichopona. Unasikia ganzi na kichomi upande mmoja kisichopona. Ukiona una dalili hizo, brother au sisters, ujue kwamba wewe tayari umeshalogwa na hakuna anayeweza kukutoa hivyo vitu ila ni kurudi kwa Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uchawi hauwezi kutoa uchawi mwenzie. Dalili nyingine, macho kushindwa kuona darasani au ofisini, lakini ukiwa nje unakuwa sawasawa tu. Yaani kama ni ofisa wa serikali, ukiingia ofisini ukiangalia hivi uoni, macho hayaoni vizuri. Au kama ni mwanafunzi student au ni mwanafunzi wa chuo, ukiingia hivi huoni, lakini ukitoka huko nje kwingine kote unaona vizuri. Dalili nyingine, kushindwa tendo la ndoa au kuishi upendi kabisa, na ukilazimisha unashindwa. Yaani upendi tendo la ndoa na ukilazimisha lile tendo la ndoa kwamba unataka ushiriki, unashindwa. Wanawake wengi wako hivyo, wanaume wengi wako hivyo. Watoto wa kike nakwambia, mimi hata nikishiriki tendo la ndoa, badala ya kuishi napata starehe, na ishi nasikia maumivu makali sehemu za siri.
Hiyo ni dalili ya mtu mwenye uchawi aliyelogwa. Sasa bahati mbaya mambo haya watu ukiwaambia mtu, kuna mtu mmoja alitoka nje ya nchi, sitaki kumtaja, lakini nataka nikuelezeni kama fundisho. Katoka nje ya nchi kaja Tanzania, katoka, sitaki kuitaja hiyo nchi, kaja Tanzania. Mimi niko nyumbani kwangu, nikapigiwa simu, Sheikh Mwaipopo upo? Nikamwambia nipo. Njoo kidogo nyumbani. Nikaenda nikamkuta mama anaongea Kiswahili kizuri. Yule mama akaniambia, Shekhe, nimekuja nina mtoto wangu huyu hapo. Huyu mtoto nakaa naye Uingereza. Yule mtoto anajua Kiswahili kwa mbali, lakini ukisema anasikia na maneno fulani ya Kiswahili anazungumza Kiswahili cha Kizungu. Akaniambia, huyu mtoto bwana, nimeshangaa amebadilika tu ghafla. Alikuwa na uwezo shule, mtoto kama binti kama wa miaka 13 14, ana uwezo shule, lakini amekuwa mkorofi, anapiga wazazi, anapigana, asikii. Mtoto amekuwa kama majununi vile. Na kweli nilivyomuona anaogopa watu, akakimbilia ndani. Na kweli nikamwambia mtoto ana tatizo. Sasa tunafanyaje? Akasema nataka kumshughulikie. Baadaye akatoka mdogo wake akasema kuna mashehe wanamsomea. Sisemi mashehe hawawezi, naomba nieleweke. Sababu sisi watu tukizungumza vitu vya haki, baadhi ya watu wanaona kama ni propaganda. Akasema kuna shehe anamsomea. Sasa mimi kiubinadamu nikamwambia, kwa sababu umeleta mashehe wanamsomea ili mtoto apate afueni au apone, itakuwa ni dhambi na ni dhuluma mimi kuingia, itaonekana mimi na husuda au nina hiana. Sasa sipendi kufanya hiana wakati ndugu yangu Muislamu mwenzangu anafanya tiba ya Qur'an. Nikamwambia hapana, tusipandanishe tiba, mwache afanye, pale atakapofika utaniambia. Wale mashehe sisemi kwa kusifu au kwa kubeza, wamesoma Qur'ani wiki mbili, mtoto yuko vile vile, wiki mbili yuko vile vile. Nikarudi nikamuuliza mama, akaniita njoo shehe, nikaenda nikamuuliza, huyu mtoto wanamsomea Qur'ani wana taaluma ya tiba au ni maustadhi tu wanafundisha watu Qur'ani madrasa? Akasema ni mashehe wana madrasa yao hapo. Nikamwambia basi wewe ndio umekosea, umempa mtu kitu ambacho si haki yake. Yaani umemchukua dereva wa bodaboda kwa sababu anaendesha chombo cha moto, ukampa fuso atoe Dar es Salaam kupeleka Morogoro, lazima atapata accident. Ungetafuta dereva wa fuso anayeweza kusukuma fuso, au umemchukua dereva anaendesha gari ndogo RAV4 mjini, humu mjini tu anazunguka humu mjini, tena RAV4 wenyewe ni automatic. Unakwenda kumchukua unampa Scania Marco Polo atoe Dar es Salaam aipeleke Morogoro, ambayo ile Scania sio manyu, sio automatic, ni manyu, kwa kisingizio kwamba ni dereva tu, unataka angushe gari. Sasa una maana gani kusema hivyo shehe? Nikamwambia uliwapa watu sahihi kweli wanasoma Qur'an, lakini hawasomi kama tiba, wanasoma kama kusoma, kama wanafanya kusalisha msikitini. Akasema utafanyaje? Nikamwambia basi kesho itabidi tuende kwa shehe wangu, tukae wote, tutatoa miongozo. Na hapa kwa dini ya Mungu sisifu, na hapa kwa dini ya Mungu, hata huko aliko mama kama ananiona, Mungu ni shahidi na atakubali. Nilimpitia na gari yangu mimi mwenyewe mpaka ofisini kwetu kwa yule shekhe wangu, tukakaa tukamwangalia. Basi shehe alichofanya akamwambia ataleta hiki na hiki na hiki na hiki, akatoa pesa, vikakusanywa vifaa vya kazi. Tukamwambia mama, pata udhu na mtoto kaa hapo. Ndugu zangu, Qur'ani inatisha ukijua. Qur'ani ukijua kwa tiba inatisha. Kilipigwa kisomo cha Qur'ani kama dakika 20. Shetani alipanda. Shetani akasema mnaniunguza, naumia sana. Tukamuuliza kwa nini utoke? Akasema nilikuwa nafurahishwa tu, nilikuwa sisomei Qur'ani. Sasa utatoka? Akasema ninatoka na ninaumia. Ulitoka wapi? Shetani akaeleza maneno ya uongo na ya kweli. Lakini kamshukuru Mungu, yule shetani akatoka, tukampatia na dawa akakoga, tukampa mafuta yetu akapaka. Mpaka kesho mzima. Nimekieleza hiki kisa ambacho kilitokea sisi wenyewe kukiona kwa macho. Kwa matatizo liko hapo. Watu wanafikiri kila mwenye kujua kusoma Qur'ani anaweza akawa tabibu na akaisoma Qur'ani na ukapona. Si dharau Qur'ani, yani ninaieleza ukweli wa kueleza, na kama uongo, hata shekhe wa wapo unaishi wako kamuulize, sababu wengi tunapenda maneno ya propaganda sisi. Nenda kamuulize shehe wako. Sasa naomba tulijue hilo. Dalili nyingine, kupiga miayo mingi mara kwa mara bila usingizi au bila kuwa na njaa. Mtu anakuwa apiga miayo mingi, hana usingizi wala hana njaa.
Kumbe huyu mtu tayari ameshaathirika na uchawi. Dalili nyingine, kuhisi umebeba vitu mabegani, yaani unahisi umebeba vitu mabegani mwako. Kuhisi kifua kizito sana, unahisi umebeba vitu mabegani mwako, unahisi kifua chako kimekuwa kizito sana. Hii ni dalili nyingine ya mtu aliyeathiriwa na uchawi. Kuhisi kuwa mtu, yani unahisi kuhisi kuna mtu amekusimamia au anakufuatilia. Unahisi mtu amekusimamia au anakufuatilia nyuma, ukigeuka huoni mtu yoyote, lakini unahisi kuna mtu nyuma yako anakufuatilia, unasikia nyayo hata ukiwa ndani ya chumba, na kuwa moga sana. Hii ni dalili ya mtu aliyelogwa. Kukata tamaa ya maisha na kuona kila kitu hakiwezekani. Unakata tamaa ya maisha kabisa na unaona kila kitu hakiwezekani. Yaani umekata tamaa ya maisha kabisa, umefeli kabisa na kila kitu unahisi kwamba hakiwezekani. Kumbe kinawezekana. Kukata tamaa ya maisha ni kukata tamaa na rehema ya Mungu, ni ukafiri. Mtu anatibiwa lakini anakokwenda kwa watu wamtibu ni watu ambao sio. Unajua, tunapozungumza tiba tujikite kwenye ukweli. Na bahati mbaya, narudia tena, sisi Waislamu tuna kasumba ya kutaka mtu udanganywe, mtu udanganywe. Kuna kijana mmoja vile vile, yeye alikuwa Marekani, sitaji jina lake wala usije ukaona aibu kama nikimwambia shehe ataniumbua. Kufanya kumuumbua mtu na ukamtaja jina kwenye YouTube ukataja maradhi ya mtu ukayasema kwa kumtaja jina, wallahi unapata dhambi kubwa sana. Ni sawa na kutoa aibu za mkeo za ndani, ni laana ya Mungu inakwenda kumiminikia. Lakini hapa mimi sintotaja aibu, lakini naeleza tukio ili watu mpate ibra, mpate mazingatio. Huyu bwana amedhulumiwa kule Marekani, alifanyiwa mambo ya ovyo sana, japo kwa baadhi ya wazungu wanaona kwamba ni watu wa kweli, lakini hata wao wana sheria za ovyo sana kwa Ulaya ya Marekani. Huyu bwana akawa amekuja amechukuliwa akawekwa ndani. Mke wake akanipigia simu, nikamuuliza tatizo nini, ndiye tatizo alivyonieleza, nikaona ni dhuluma tu. Akaniambia, shekhe, tunafanyaje? Akaniambia kwa kesi hiyo, kwa huku huyu mtu anafungwa. Nikamwambia kwanza, kugeuza haki kuwa batili ni dhuluma, na kugeuza batili kuifanya kuwa ni batili ni dhuluma. Sasa sisi tunaifanya kuwa haki ibaki kuwa haki. Yule mama akasema tashukuru shekhe. Wallahi Qur'ani inatisha. Waislamu si watu wa kupata matatizo, ni kwa sababu tunafanya vitu kwa jazba. Yule bwana tukamwambia tunahitaji hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa kweli alikuwa ni mkweli mwepesi, tena sio Muislamu, Mkristo. Akakubali, akatuma pesa Afrika hapa. Baada ya kutuma akawa na wasiwasi sana. Kaambia shekhe, hebu jaribu kupunguza wasiwasi. Hapana shekhe, nimezunguka kwa watu wengi. Tukamwambia punguza. Ati vifaa ni kwa gharama kubwa kwa kweli. Sitaki nidanganye, ni kwa gharama kubwa kweli, hata kama ni mimi ningekuwa na wasiwasi. Yule bwana tukamwambia tunataka kesho usiende kazini. Yule mama usiende kazini. Shehe nikamwambia usiende kazini, tutafanya vitu kisomo kwa njia ya YouTube online utuone. Ndugu zangu, Qur'ani ni fimbo, Qur'ani ni upanga, Qur'ani ni bomu. Tulianza, nakumbuka kisomo kile siku hiyo tulifunga somo. Tumeanza kisomo, nakumbuka ilikuwa baada ya salati adhuhuri. Tumefanya kisomo mpaka salati la asiri, tukatawadha tukasali pale pale, tena tukapiga kisomo mpaka magharibi, tukasali tuka pale pale. Yule mama kwa sasa, jamani, nimechoka. Tukamwambia usichoke, tulia tu. Tukafanya kisomo tena magharibi, tukasali, tukafanya kisomo Aisha, tukasali. Mama akasema nazima, nimechoka. Tukamwambia zima, sisi tunaendelea. Baada ya kwenye saa 4 hivi usiku mama akawa, tukampigia akawasha, tukamwambia tunafanya sadua ya mwisho kuhitimisha. Wallahi billahi, Yule mama amelala, asubuhi alivyoamka kesho yake katupigia simu kasema, nimemuota mume wangu kaja. Tukaambia subiri. Baada ya wiki moja yule mtu inasemekana akaachiwa mahakamani, amekuja nyumbani. Yule bwana alipofika alitupigia simu. Baada ya kupiga simu hakuamini kwa jinsi alikuwa ametengenezewa ile kesi, jinsi alikuwa ametengenezewa ile kesi. Yule bwana hakuamini. Wakili alishangaa kwamba ni ajabu hii kesi tumeshinda, sijui tumeshinda shindaje. Tukamwambia mwanamke usimwambie yote wakili, wewe mwache. Baadaye tukamtumia baadhi ya mafuta yetu tiba, akawa amepaka. Wallahi ile kesi mpaka kesho mufilis, mufilis. Yule bwana alitutumia nakumbuka dola 800. Alituma dola 800 mwenyewe bila kumlazimisha na kumwomba. Akasema shehe, tena sio Muislamu, Mkristo kabisa. Na kama ananisikia ananiona atakubali hili jambo. Lakini shekhe, samahani, sisemi kwamba ulikuwa na kosa gani wala si, nimesema tu kwa ujumla ili watu wajue. Nataka niwaeleze leo watu wasifikiri Qur'ani ni kitabu kazi yake kusalia tu. Fanyeni utafiti ndani ya Qur'ani, ni kitabu danger. Dalili nyingine, kuingia kwenye hedhi bila mpangilio na kwa shida kubwa sana. Mtoto wa kike anakuwa anapata period bila mpangilio. Dalili nyingine, kutoka damu ya hedhi bila kukoma. Mtoto wa kike anakuwa anapata period isiyokoma, na hapo watu wengi ndio huwa hawajui tena, mara kwa mara, badala kwa mwezi inakuwa inatoka period isiyokoma. Dalili nyingine, kuongea usiku na kupiga kelele. Dalili nyingine, kuota nyoka mara kwa mara na paka, hasa wale weusi. Dalili nyingine, kuota uko msituni mara kwa mara, unaota uko msituni. Dalili nyingine, kuota uko chooni au bafuni au sehemu chafu mara kwa mara. Dalili nyingine, kuota unajisaidia haja ndogo mara kwa mara, wakati mwingine unakaribia kujisaidia kitandani au unajisaidia kabisa. Naomba tulizike na hivi vipengele. Siku nyingine inshallah tutaendelea na vipengele vingine ili tuweze kuendelea. Leo tumeishia dalili nyingine, kuota watu waliokufa au unawaota jamaa zako waliokufa au ndugu zako waliokufa, unawaota mara kwa mara. Naomba ulizike na haya. Uchawi hauna faida mwilini mwako, una mateso, ni kupata maradhi yasiyotibika, mikosi na mabalaa. Kwa hiyo ukihitaji tuweze kusaidiana na kumwomba Mungu kwa haya, na hii shughuli siifanyi mimi kama mimi peke yangu hapa, mimi ni kama msemaji na mzungumzaji. Wallahi, Qur'ani iogopeni, Qur'ani iogopeni. Kama itasomwa inavyotakikana kusomwa kwa misingi ya kitiba, hakuna anaweza kusimama. Hata mchawi akija nyumbani kwako, usihangaike kwamba zindiko zindiko zindiko, ni Qur'ani tu. Ikisomwa vizuri, mchawi akija usiku kwako haoni nyumba, haoni nyumba kabisa na wala hakuoni. Ukitaka kuolewa, ukitaka kazi, ukitaka mambo yako yaende vizuri, ni Qur'ani tu na tiba za kisheria ambayo ni mafuta Mungu ametaka tuyatumie. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi kingine. Mimi nikushukuru sana kwa kutusikiliza kwa masikio yako. Namba zetu za simu ziko hapo, tafadhali usitumie kutuma SMS, wewe piga indirect, mimi nitapokea. Tena utumie WhatsApp hiyo hiyo, piga kwa WhatsApp. Piga kwa WhatsApp ukiwa nje ya nchi, ndani ya nchi piga kwa namba za kawaida. Mimi nikushukuruni sana. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.